Usije ukanisahau.
Siwezi kusahau maisha mtoto nataka nije kutoka kwenye mbavu za mbwa, mauti kutoka kwenye mbavu za mbwa.
Nitachoka.
Siku mtoto naenda kuja kukuchomoa kwenye mbavu za mbwa, naenda kukupa good life huko. Au vipi? Huyo gold digger tu mimi naenda kumchimba kwake, au si? Au si? Kwa sababu good. One kiss for me basi. Oh yeah, kausha basi, au si?
Yeah.
Ah, uko na ninga.
Yeah,
Hata siku mitatu ndo unyama, yani ndo unyama hizi. Eh, siku mitatu kusikia unyama hizi ndo unyama hizi.
Bana, ingia basi ndo.
Au si? Hata unyama ndo huwa hapa, yani mpaka lete mnyama tena bwana. Anasema ndo hivi sasa kuna nini? Oya. Ah. Oya, oya, cheka mitatu bye bye ukachela. Na waacha ni makolo. Nyama ndo huyo.
Ah, ni ujinga tu, ujinga tu, ni ujinga tu. Aya ni vya hovyo. Ah, kijana shababi tena bisho, unapenda maisha ya slow, kulelewa yani kitonga. Ni ujinga tu. Msemi yeyushe elimu huna, kazi ya ulinzi upate nguna, unaishi kwenye nyumba ya urithi, cha ajabu unajisifia umalaya. Oh, ni ujinga huo. Oh.
Karibu. Your new home.
Au si? Yaani siku mitatu unyama mwingi yani. Eh, yani ile kama vile umetoka kwenye kasri fulani hivi amazing, unajua? Yaani kwa siku mitatu ndio watu watakwambia ile umelala maskini afu umeamka down.
Sasa hapa ndo nyumbani kwako papya. Yaani sitaki tena kuona unaishi kwenye kile kibanda kiukweli. Sijafurahishwa nacho. So this is your new home.
Yaani siku mitatu hiyo nini umecheza eko nyama kwa sababu ile mnyama kama mimi sasa kustay sehemu kama ile. Sema ndio ile tu kwa sababu ile life unajua sometimes una hustle nini, mwanaume lazima uhustle usi.
Ndio. Yeah.
Eh, yaani hapo wewe kama vile saa God kashusha malaika fa. Hapo ndio mnyama unakuwa mwingi hapo. Eh, yaani hapa sasa ndio umekutana na mnyama hizi. Yaani hapa vile vitu vyako unavyovitaka vile romantic nini season zipo kama zote. Umesikia? Mimi ndo Mr. Love Bite yani. Call me Mr. Love Bite.
Mr. Love Bye.
Oh yeah, yani hey, Mr. Kunyenga. Yaani hapa ndo minyama yote unaipata. Yaani mtindo unitaka na unafurahia wewe mwenyewe yani. Yaani unaridhika ukitoka yani unakuwa unataka tu kiamka asubuhi unakuwa mpya.
I feel so happy nikiwa na wewe. Sasa nataka nikupikie hapo ule then kaoge tupumzike.
Ah no, yani listen. Unajua ulivyokuja kule kwenye pagari nini nilivyokuona tu mtoto ulipofika tu pale. Yaani ile misuli ikasimama pale. Usio. Nimekaa kwanza nikakupimia. Sema pale ulivyonichomolea tu nimeondoka na midadi kama yote hapa. Yaani hapa jogoo anawika tu muda wote kwenye kukuliko kukuliko. Yaani hapo kwanza sababu nyama yani tuende ndani kwa tukapigana minyama ile ya kwenda kwanza afu ndio ile mambo ya msosi baadaye yani.
Babe, mbona haraka? Mimi si ni wako. Ule kwanza bwana. Mi niko hapa, tuko wote. Wasiwasi wako uko wapi? Tule kwanza bwana.
Listen, unajua ukikutazama kasura kako yani kamdomo kako, kalips kako. Yaani kweli tu hapo hata ukienda kupika kule najua tu mpishi atakuwa amepika pishi tamu, lakini sasa mimi sitaki kula mapishi, kwanza nataka kula mpishi. Eh, yaani kuonyesha romantic season.
Yaani wewe.
Eh, yaani chiki kidume mama chako kujifunulia nini? Nakupiga kijogo sana nakula kana undundi mpaka wewe mwenyewe unasema vipi hapa?
Lakini mimi nitaka nikupikie kwanza uonje chakula chetu.
Sasa sikia. Sasa sikia.
Babe.
Cheka mitatu nionyeshe ground afu tupige mechi.
Aya, twende basi.
Demu anatunzwa na sponsor Nisa, naye anamlea bisho kwa hela za sponsor. Hey, yani ovyo ovyo tu, ni ujinga tu, yani vya ovyo.
Karibu shoga yangu.
Asante, chakula chako kitamu.
Umeshakionja? Ungekula kwanza ndo unsifie.
Kinaonekana tu. Mwenzangu, kwa kweli kwa macho tu mimi naona kitamu. Ngoja nikiweke hapa. Hebu niambie kwanza, mimi natamani kuona kwanza na kuona una furaha. Natamani kujua nini umeniitia kwanza. Maana umeniita kwa mambo, yee, uko wapi? Yee. Haya nimekuja.
Punguza munkari kwanza. Yaani leo, yaani furaha yangu sijui hata niieleze vipi.
Ndio maana nimeamua nikuite wewe udugu wangu nikushirikishe katika hili. Si unajua tena mimi na wewe tumetoka mbali.
Ehe.
Sasa unamkumbuka yule shemeji yako yule Jeba?
Jeba jeba jeba.
Jeba yule Msauzi alikuwa anaishi kule Uswahilini.
We, kafanyaje?
Unakumbuka? Mimi nimeamua niishi naye, nimemleta humo ndani tunapika pakua.
We, Juma hatari. Ehe, vipi kuhusu huyo baba mwenye familia?
Yaani shoga yangu sio nikwambie. Yule mwanaume mimi nimemchoka. Niko naye tu kwa sababu analipa kodi, ndio hivyo ananilipia bills zangu, lakini kiukweli moyo wangu hauko pale kabisa, kwa sababu cha kwanza ana familia yake na muda wote anaiwaza familia yake. Mnaweza mkakaa akapigiwa simu anakurupuka nyumbani. Sasa mimi maisha siyawezi. Kama unakubali
Huko hiyo kibwana cha mtu kile kikipigiwa tu simu na mke wake kimevaa chupi suruali kimondoka.
kama unakuwepo.
Jamani,
Sasa mimi hayo maisha yamenishinda ndugu yangu. Nimeamua nimuite nijitengenezee kifamilia changu. Yeye ana familia yake na mimi natengeneza familia yangu.
hilo nalo neno.
Nimeona nikubali.
Lakini je, kuhusu uogopi kuhusu akija? Ehe, huyo jeba mwenyewe yuko wapi?
Jeba yuko ndani amelala.
We, aisi utamsalimia, ila nina habari njema.
We
We, sasa hivi na kibabu hicho. Eh, wacha na chile cha mwanzo. Cha mwanzo tunakijua.
yule naye si ndo yule kibabu chako kile kenye nani BP kile, si ndo yule? Wewe mwingine
Sasa huyu ni mwingine, wewe TB mwenzangu asije kanifia huku kwangu. Sasa nikasema hichi kizee kitakuja kunifia kifuani. Afu cha pili kikipigiwa tu simu na mke wake, hicho kishaondoka kimevaa chupi suruali. Sasa nikasema yani nini hizi shida zote?
tena nakujua vitu vyako.
Sasa
Haya, shoga yangu, kwa furaha nilionayo, hata ungeniambia tunapaa sijui tunaenda mbinguni ningekubali.
tuondoke.
Haya, mimi nipeleke hivi vyakula.
Unajua tena kale kazee kampiga simu kaniambia tuwai.
Eh.
Yaani haya mambo na yanasababisha hata kwa mke wangu nisikae muda mchache, yani masaa 12, yani masaa 9 na kisha namalizia hapa.
Ndo uhamie sasa hapa ili uzidi kuzipata.
Kwa kweli asante sana mke wangu. Alafu unakumbuka ile last time nilikuuliza kuhusiana huyu ndugu yako hivi ana mchakato gani?
Huyo hapo muulize mwenyewe.
Eti ndugu yangu wewe una mchakato gani labda au unafikiria kufanya nini?
Wa, sema mlume chiki mitatu yani ukikati topic ni mimi. Ah?
Sasa sisi tunajaribu kukushauri ili uweze kwenda vizuri, pengine hicho unachokifikiria tushare utaki, unasema tu tuna nini? Okay, wewe unataka nini sasa?
Mimi na maplani yangu mbele kwa mbele kwa business ya mbele kwa mbele huko.
Sasa plani si unatakiwa uziseme tu ushare na sisi au ziko kichwani? Eti
Ndio, inabidi utuambie una plani gani wenzetu tukusaidie.
kama tunatakiwa tuingize hela, tuingize hela kama au plani zako ni za nini sasa? Kama unataka kusafiri, tutafute pasipoti, tulipie visa usafiri. Wewe unasema plani plani plani, sauti yenyewe imekaa kama ya nani? Plani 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 nini?
Yeah.
Sema mlume chiki mitatu sasa mimi nishakuwa topic tena kwa mambo yenu.
Okay, sawa. Kuna rafiki yangu mmoja amefungua kaoshi kubwa tu. Uende basi pale wewe una nani? Unaosha magari upate riziki, upate hela. Kaoshi nzuri sana.
What? Yaani mimi mitatu yani mimi nikakaa ah? Yaani nikae pale nashika mtambani mimi maji na puliza puliza hivi na mwagia mwagia mitope mitope nini narukia. Ah? Kuna mbishi za kufanya mnyamwezi bwana, sio mbisha hizo.
Yaani wewe mtoto wa kiume unaogopa matope. Sasa hawa ndo wanakuwaga kama mashoga sasa. Wewe mtu hataki kutafuta riziki, atafuta kutafuta kazi, utafuta kazi hutaki, unakaa tu kwa shemeji yako. Mtoto wa kiume unaogopa matope. Matope. Wewe unaogopa tope wewe. Kaa nyumbani uogope tope. Kuna matope mengine machafu, shauri yako.
Yaani wanyamwezi wanafanya mbisha ambazo mtu huwezi kuumia mwili wa nini, unafanya mbisha za kimbelembele. Mbisha za kinyamwezi worldwide.
Kwa hiyo okay, za nje huzitaki, basi ufanye za ndani. Tena nimekumbuka, nenda akanichukulia viatu vyangu nisafishie hapa. Nataka nitoke. Ndoka za
Kwa hiyo chiki mitatu nataka kufahamisha ushani. Ah?
Kamchukulie.
dunia ngumu hii.
Sema jana mimi kwa sababu unazingua. Sema mchongo hiyo.
Nini?
Wewe kama unanyanyasika hapa, si uondoke utafute kwako bro. Tafuta kwako. Unang'ang'ania unataka kula bure tu kama kupe, kama panya, panya buku. Muone alivyopinda mgongo. Wewe hutaki kufanya kazi za nje, za ndani pia zenyewe zinakusumbua. Basi safisha viatu. Ukitoka kusafisha viatu vyangu, safisha vya dadako. Ndio kazi unayoweza. Asante sana mke wangu.
Yeah, babe. Mimi umenisaidia.
Umfanyie mpango aondoke hapa.
Yaani mimi nishaongea mpaka nimechoka.
Unarusha unadondosha viatu sasa huyu mtu ana akili gani lakini? Umfuatilie vizuri, unaweza kukuta huyu anavuta unga.
Lakini wewe unajua sio vizuri ongea hivyo na ndugu yangu. Nafikiri atajisikiaje?
Nimemtukana? Ah, niambie nimemtukana? Hivi kumbe ukimshauri mtu unamtukana?
No, kumshauri sio issue. Lakini zoea unavyoongea naye, yani unaongea naye unamfokea.
Huyu ni useless kwa sababu okay, nimempa mchongo wa kwenda kaoshi, tena kaoshi kubwa. Aenda matope. Sasa wewe mtoto wa kiume unaogopa matope?
Tuongee naye tu taratibu.
Hamna. Aendelee tu kukaa hapa ndani. Wewe unafurahi anaenda kukaa hapa ndani.
Hamna, hata sifurahi.
Aondoke hapa kama anaendelea kula bure hapa nyumbani.
Vyakatos,
Baby. Jana.
Babe,
Umeshindaje?
safi. Salama, karibu.
Wow, umependeza.
Asante.
Ya leo ni mbali ya penzi. Sasa asante.
Karibu.
Nimekuja mara moja hapa, nimevurugwa leo. Kazini kwangu kuna mambo yameingia losi za ajabu ajabu, hata hajulikani hela inakwenda wapi.
Pole.
Sasa
Basi ungekula kidogo, nimekuandalia chakula.
hapana, acha tu nikapumzike. Na nimepita hapa kwa sababu ya kuna vitu kwenye gari nilikuwa nimwanunulia. Kwa hiyo nimeona siwezi kwenda navyo nyumbani, bora niwaletee hapa.
Okay, fine. Ngoja basi nikachukue hivyo vitu.
Ano? Yaani wewe kwenye gari kuchukua vitu?
Yeah.
Ah, jana acha mambo. Huyu dogo yuko wapi nani ufanya kazi?
Kwani humu ndani kuna mfanyakazi?
Si nani huyu kakako Jeba?
Okay.
Jeba.
Jeba. Jeba. Come.
Ingia.
Umelala mzee. Bongo. Amepumzika.
Shemeji yako ameleta vitu viko hapo nje. Nenda kavichukue.
Nenda kwenye gari.
Nenda kachukue.
Amepumzika mzee.
Alikuwa amelala.
Sasa unaendaje wewe kama ng'ombe? Unaendaje ufunguo umeacha hapo? Unaenda gari unafungua. Hapo huyu ana kaujeuri fulani hivi, yani sielewi.
Yaani hamna, alikuwa amelala, kwa hiyo amechoka, ameamka na ndio usingizi.
Vyakatos, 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 Vyakatos. Ni ujinga tu. Ah, ni ujinga tu, ujinga tu. Ni ujinga tu. Ah, yani vya hovyo. Ni ujinga tu.
Okay, sawa baby. Tutaonana, ngoja. Baadaye tutapigia, nakupigia simu.
Okay, bye. Okay, bye. Jeba.
Vipi bwana?
Okota, muokotee shemeji yako fungu.
Nige ufunguo wangu bwana. Wewe unanitupia ufunguo mzee. Nanunua vyakula hivi mafuta afu natupa ufunguo. Mzee wangu mjeuri sana eh.
Okota, yani.
Hutaki kutumwa bongo. Kaoshe magari mzee. Pate hela.
Wewe mtoto kuna zingua unajua.
Vitu sana.
Kwa unachukulia poa tu.
Mwache bana hizo nini?
Utaharibu, nakwambia utaharibu. Wewe haya, endelea kujifanya.
Hey, mama. Safari yapi?
Kwani si nimeshakuaga toka jana? Kama mimi kesho nakwenda zangu kwa dada yako.
Sasa mama, dada ndio kwanza kamaliza chuo juzi kati tu hapa. Eh? Anaanza kutafuta maisha yake. Unaenda tena kumwekea mzigo?
Hivi nataka nikuulize. Sikuona mimi mzigo kumwoka tumboni mwangu miezi 9 mpaka nimemzaa na nimemlea amekuwa. Hata una yeye mzigo kwangu mimi mama yake. Nakwambiaje? Hapa kwako sikai sasa hivi. Sikai hii nyumba yako kwanza nimeshaichoka. Wewe ni mwenyekiti mzima, mwenyekiti mkubwa na unaamua kesi na mapesa unapata. Nyumba inakushinda kumalizia hii. Mikojo, kunguni, chawa, viroboto nimechoka navyo.
Yule bado hajawa sawa, unajidanganya. Tulia hapa hapa mama.
Yule dada yako mimi mama yake nimemweka tumboni miezi 9 na mpaka nikamzaa kama nilivyokuzaa wewe.
Sawa.
Sasa hao watu zako unaosema akija hapa kukute wewe uandikishie. Mimi naondoka zangu. Kwanza nimeshachoka na maisha yako hapa.
Mama, tulia tu hapa nyumbani.
Nitulie kitu gani? Kwani wakati nilipokuagana hapa nahangaika? Si nimetulia? Nimeamua na kwenda kwa mwanangu. Usiniambie mimi.
Yani vya ovyo ovyo. Vya katozi. Vya katozi.
Vipi?
Wewe umepishana na njalo sasa hivi habari mind kinyama.
Naomba achana naye, mimi nishamchoka huyo. Mama, mama ingia ndani.
Ah, gari timu balangati kinyama wewe unachukulia poa.
Karibu.
Kwa sababu kaleta pingu fulani hivi.
Karibu mama. Karibu kae. Karibu. Jisikia uko nyumbani.
Asante mwanangu.